Kuna kafara ambazo zinamfanya mtu awe tajiri, zinamfanya mtu cheo chake kipande. Hizi kafara ni kafara za aina ngapi? Kwani kuna kafara ngapi ambazo zinaweza kumsaidia mtu? Vijana wengi wanatamani sana kuwa na mafanikio. Wewe ni Sheikh Sharifu, utakuwa na ufahamu kidogo. Wape somo wale ambao wanatamani sana kupanda cheo au wanatamani sana kuwa na utajiri.
Na kwanza ifahamike hakuna mafanikio ya rahisi sana. No sweet without sweat.
Kuna mafanikio.
Yaani hakuna mafanikio kwamba from nowhere umefanikiwa. Yaani wewe unataka utajiri au unataka mambo yafunguke, biashara zako zifunguke. Umeona? Alafu unakwenda kufanya kafara ya kuchinja kuku. Mchezo huo. Yaani au wewe unataka jambo lako, una kesi nzito, kesi ya mabilioni, a lot of money, una kesi ya milioni 50 iko mahakamani, alafu unaambiwa kachome udi. Unapewa dawa katika kijibasho, unaambiwa dawa hii kajifukize. Hamna kitu kama hicho. Kunaposema makafara ni madua mazito ambayo unayambatanisha na vichinjo vikubwa. Mfano mathalan unafanya kafara ya ng'ombe, fanya kafara ya ngamia.
Kafara ya ng'ombe.
Unamwambia Mwenyezi Mungu kupitia sadaka hii ambayo unachinja na wapelekea watoto yatima wakale, na wapelekea wajane wakale nyama hii, Mwenyezi Mungu nakuomba mimi uweze kunipa mafanikio, unitoe katika hali niliyokuwa nayo, unitoe katika umaskini. Unaamka usiku na mafanikio yapo katika kuweza una struggle yani. Lazima ustruggle yani, upitie katika dhiki. Amka usiku. Unaamka usiku, unaweza ukaamka usiku ukaswali. Ukaswali Mwenyezi Mungu akakusikia, ukaomba kile unachokitaka. Unaweza ukataka yani mafanikio, kwamba mafanikio hayaji tu hivi. Na Mungu anawasaidia wale wanaojisaidia brother. Ukifikiri kwamba Mwenyezi Mungu utakaa tu, Mungu mimi nataka unijalie kazi, nataka unijalie pesa, yani uko tu from nowhere. Hapana, lazima ustruggle, lazima upambane. Kabla ya kwenda kuongea na bosi wako, kuna mizizi mmoja inaitwa mizizi ya ndulandula. Ukichukua ile mizizi ukaitafuna, kabla ya kwenda kuongea na mtu atakuwa anakusikiliza. Yaani usiende tu kwamba Mungu atanisaidia. Hapana, Mungu tayari ashakusaidia mpaka unafika hapo wewe.
Kuna mzizi wa ndulandula
Ndulandula, ule mzizi ukiuchukua ukautafuna, unapoenda kuzungumza na mtu anakusikiliza. Lakini ukichukua ile chumvi ya mawe ukatia katika viatu wakati unaenda katika interview, Mungu atakusaidia. Sasa haya ni mafanikio ya kawaida. Sasa kuna makafara mazito ambao unafanya kwamba mimi nakwenda ofisi fulani kuomba kazi. Umekwenda ofisi ya mtu kuomba kazi, kazi ina mshahara wa milioni 3, milioni 4, alafu nakwenda na chumvi ya mawe kwenye kiatu. Hapana, lazima kuna vitu vifanyike, kuna makafara yafanyike. Tafuta vichinjo, mbuzi wa aina mbuzi 7. Unaenda baharini unachinja hivi vichinjo. Naweza kujiuliza bwana, ikawa baharini. Unaenda au yani unatoka nje ya mji wako, unatoka nje ya mazingira ya watu waliozoea kukuona, unaenda sehemu ambayo iko na utulivu, hakuna miziki, hakuna, yani kuna utulivu wa hali ya juu. Mbia Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa leo kwa baraka zako na uwezo wako, nafanya kafara ya vichinjo hivi. Unachinja, hakuna mtu anayekuona, hakuna wambea, na wambea watu wabaya sana, mahasidi yao wa kuona leo unachinja mbuzi 6 7. Na mafanikio pia yapo katika kuchinja, kutoa kafara za kuchinja. Ndio maana mimi nafanya sana kafara za kuchinja.
unafanya kwa
Sana kafara za kuchinja wanyama. Za kuchinja, mafanikio unapomwaga, sababu hata Mwenyezi Mungu sisi Waislamu anatuambia ndani ya Qur'ani tuchinje kwa ajili yake, tuswali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake.
kuchinja wenyewe.
Mwenyezi Mungu anatuambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Tuswali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Ukichinja utapata mafanikio. Na kuna mtu achinji mpaka ambiwe atumwe na mganga mbuzi. Yaani kwamba mimi from nowhere leo niende pale Buguruni Vingunguti ninunue mbuzi nimchinje, alafu baada ya kumchinja familia yangu ifurahi, mayatima wale nyama. Mtu afanye hivyo mpaka aagizwe na mganga. Kwa desturi wale ambao unaona sasa Mungu ashakufungulia riziki yako, biashara yako aliyako au wapi, flame yako, ukifika tu wateja zaidi ya 50 wapata. Hiki ndo kipindi cha kupambana. Usisubiri sasa uanze sasa unafungua. Kuna mtu leo anafungua duka lake asubuhi mpaka saa 5 saa 6 hajapata mteja. Hata yule wa kumuuliza bei, hata yule wa kutizama, hata yule wa kumtizama analala.
Anatamani kaulizwe tu bei.
Hata ulizwe tu bei, au mtu aje tu pale dukani kwake apige story, hakuna hata wa kumsalimia. Kwa lazima uweze kupambana pale ambapo uko katika mafanikio, basi upambane. Kwa hiyo kafara zipo za aina nyingi sana. Kafara zinaruhusiwa pia katika Uislamu. Kuchinja kwa ajili ya Allah, kafara zote zifanywe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya kafara Si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unachinja kwa ajili ya majini, unachinja kwa ajili ya mashetani, unachinja kwa ajili ya mizimu ya kwenu. Hiyo kafara tunasema itakuwa sio yenye kuruhusiwa. Chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na uyafanye yote kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu. Unamwambia Mwenyezi Mungu kupitia ya shida zangu zote nilizokuwa nazo, kesi zinavyonitatiza, maradhi yanavyoniandama, leo Mwenyezi Mungu nachinja vichinjo hivi na mwaga damu hizi na kuomba ikawe ni sababu ya maradhi, ya mitihani, ya mikosi, vyote kuniepuka. Na utashuhudia miujiza yake Mwenyezi Mungu, utashuhudia uwezo wake Mwenyezi Mungu namna atakavyotenda. Mwenyezi Mungu hashindwi, anaweza.
Sawa, unaposema kwamba unatakiwa uchinje, ni kwamba kwa mfano kama ng'ombe, unatakiwa uchinje ng'ombe wangapi labda, au uchinje mara ngapi ili mafanikio yako yaendelee kukua?
Inategemea na uzito wa tatizo. Kama mimi kila mwisho wa wiki lazima nichinje mbuzi 60 mpaka 70 kila baada ya wiki au mwezi.
Mbuzi
60 au 70. Nachinja, nawapa watu nyama wanakula. Na mimi hapa simalizi siku mbili tatu pasina kuchinja ofisini kwangu. Yaani haijawahi kutokea. Ndio maana hata ulipoingia umekuta mbuzi pale wasiopungua 10. Wako mbuzi pale, wapo kondoo. Wale baada ya pale nina dua na watu wangu wametoka Ujerumani, wapo wageni hapa. Wana majambo mazito, nimewaambia kanunueni mbuzi 10 wale. Mbuzi pamoja na kondoo. Hivi vichinjo vinachinjwa baada ya kupigwa visomo vya Al-Badr, wanachinjwa wale wanyama baada ya kuchinjwa.
ni kwamba mtu ambaye anataka kufanikiwa ni kwamba lazima achinje, kwa mfano kama anachinja ng'ombe, anatakiwa achinje ng'ombe mara ngapi katika mafanikio yake, kwamba hata kwa mwezi mara ngapi labda, au kwa mwaka mara ngapi?
Kwanza inategemea na uzito wa tatizo au na uzito wa shida yako, ile shida unayoiendea ifahamike kwamba mtu anahitaji mafanikio, mafanikio ya aina gani unayoyataka, au uzito wa shida yako ni shida ya aina gani. Na jambo likiwa na faida ni vizuri kulifanya. Jambo likiwa faida yake Uislamu, hebu tizama lecture ya Uislamu. Yani jambo likiwa liko na faida nyingi sana, faida yake ni nyingi, basi kuliko hasara, basi lifanyike. Lakini ikiwa jambo hasara yake ni kubwa kuliko faida, basi usilifanye. Kwa hiyo inategemea mtu ana uzito wa shida. Mtu mwingine anakuja hapa tunachinja ng'ombe mpaka 50.
Ng'ombe 50
Mtu una jambo, una kitu, una jambo unalifukuzia au dili unalifukuzia la bilioni 4. Bilioni 4.
bilioni 4
Halafu ukachinja mbuzi moja. Hapo lazima yafanyike makafara mazito. Mtu una kesi mahakamani, kesi ya milioni 50, ukachinje kuku.
huwezi kuchinja,
Huwezi. Au kwamba mimi nataka niwe maarufu, nataka nikisema nisikike, alafu ukachinje kuku, ukachukue dawa pale barabarani ukaoge. Hamna kitu kama hicho.
haiwezekani.
Yako makafara mazito. Makafara mazito kabisa. Naposema makafara mazito, na usije ukaenda ukatafuta mafanikio, mafanikio yatakayokuja kukutesa. Leo kuna watu dhidi ya shida zao walizokuwa nazo, mitihani waliokuwa nayo, wamekwenda kwa watu wanaitwa washirikina.
Washirikina.
Washirikina watu gani? Wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Walipoenda wameambiwa wakalete viungo vya watu. Mtihani mkubwa. Ukaenda kuua nafsi ya mtu, jua hiyo nafsi itakutesa, roho hiyo itakutesa, utakosa amani katika mali yako. Kwa yako makafara ambayo yanaruhusiwa kuyafanya, makafara ya kuchinja vichinjo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuletea vichinjo hivi vya halali kuweza kuvichinja. Kwa hiyo dhidi ya tatizo lako inategemea na dhidi ya mafanikio au main target katika kile ambacho una target, unaikusudia. Unataka uwe nani, unataka utoke katika hali gani, uende katika hali ya aina gani. Ukija kwangu nitakupa utaratibu na utaweza kufanya, utakuta unapata mafanikio yaliyokuwa mazuri.
Sawa, mfano sasa mtu anataka kuchinja ng'ombe, umesema kwamba kuna vichinjo vikubwa kama hadi ng'ombe 50. Ni kwamba huyu anataka ng'ombe kuchinja ng'ombe 50, anachinja kwa pamoja au unampa mlongo kwamba mwezi huu utachinja ng'ombe 20 au utachinja ng'ombe 10 au hadi wafike 50 ndio unaweza kufika level fulani ambao unahitaji?
Kwanza inategemea. Na si ajabu hata ng'ombe 50 kidogo ndani ya siku moja unaweza kuchinja ng'ombe 100. Inategemea hayo makafara mimi nayafanya. Ndani ya siku moja ukachinja mbuzi 60, 70. Juzi tu hapa nimetoa kuchinja mbuzi 80.
Mbuzi 80.
Mbuzi 80.
Ulikuwa unachinja mwenyewe au kuna mtu anakuwa au kuna mtu anataka umchinjie?
Nilikuwa nachinja mwenyewe. Nachinja, kuna niko na dua ya mtu mmoja ametoka nje. Tumefanya dua hii, kuna kitu kizito alikuwa anataka, siwezi kushoot up.
Na kweli Mwenyezi Mungu amemtia katika mafanikio. Zile nyama zinatolewa sadaka, watu wanakula.
Na yeye mlengo anatakiwa wale.
Na kuna sehemu inabidi yale na kuna zingine aruhusiwi yeye kula. Yeah. Lakini pia unaposema makafara, makafara yako aina nyingi, sio kuchinja tu. Unaweza ukajitoa kwamba mimi nina jambo langu ambalo Mwenyezi Mungu inaitwa nadhiri. Unajua nadhiri? Yaani nadhiri ukatia nia ya kitu kwamba Mungu nikifanikiwa jambo langu, nafuatilia mathalan cheo. Nikikipata cheo hiki Mwenyezi Mungu nitatoa kafara, nitajenga msikiti, nitajenga nyumba ya ibada, nitafanya kadha, nitajenga nyumba ya mayatima kama unavyoona wengine wanafanya, na mimi hivyo nimekuwa ni mwenye kufanya. Kwa hiyo ukaweka nadhiri nzuri kwamba jambo langu likifanikiwa mimi nitafanya hiki. Just it is good. Ndio maana hakuna tajiri anajielewa hatoi sadaka.
Hayupo.
Hakuna tajiri ambaye anajielewa hatoi sadaka. Hakuna tajiri aliyokuwa na mafanikio hatoi kafara. Matajiri wote wanatoa kafara.
Matajiri wote
Wote wanatoa kafara, lakini inategemea kafara ya aina gani. Lakini wengi sana, ndio maana ukipita katika majumba yao utakuta ameweka bomba nje, watu wanachota maji free. Hususani ukienda Zanzibar, Zanzibar hii ipo. Ukienda Masaki kule ipo, ukienda Magomeni ipo, ukienda Msasani sehemu ambazo mnasema madoni wako zipo. Kwa hiyo kwa sababu kile inakuwa ndo amali zako unazitengeneza na unajitengenezea pia akhira yako.
wanachota maji free kabisa.
Kwa hiyo hakuna tajiri yoyote wala hakuna mtu yoyote mwenye mafanikio hatoi kafara. Kafara zina siri kubwa sana. Njoo tukuelekeze namna ya kuweza kutoa kafara. Kafara gani unatakiwa utoe? Kafara gani Mungu anaipenda? Kafara gani Mungu haipendi? Unaweza ukatoa kafara kikawa ni chachu ya wewe kwenda kupata umaskini. Chukua hiyo, kwa sababu umevaa viatu ambavyo sio vyako. Kwa njoo tukupe mlolongo, tukupe mbinu, tukupe namna gani utakayoweza kufanya ili uweze kufikia katika hali na hali yake, ili uweze kuyapata mafanikio. Kwa sababu wengi wapo katika shida, wapo katika mitihani, wapo katika dhiki. Hali sio hali yako, umekwamishwa. Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji, ni maneno mazito kutoka kwa Sheikh Sharifu, au sio bwana? Ni maneno mazito kwelikweli. Tutarudi next time, au sio bwana?
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike.